Yes, Waswahili husema mti wenye maembe siku zote ndo una sifa ya kurushiwa mawe, na muda si mrefu nitaenda kuithibitisha kauli hii kwa kile utakachokisikia mwenyewe kutoka kwa msanii Ali Kakozi ambaye title yake katika muziki anatambulika kwa jina la DG Almo. Bwana DG Almo amefunguka mazito kuhusiana na muziki wake, ishu kubwa ikiwa ni michezo michafu anayofanyiwa na baadhi ya wasanii wenzake, lakini pia baadhi ya maproducer. Kupitia Insta story yake niliweza kuona akitoa malalamishi yake, nikaamua ni mcheki straight DG Almo. DG Almo, mambo vipi aisee? Naona kazi zinazidi kuwa nyingi ndugu yangu.
Yeah, hiyo ni kweli kabisa, ni kazi ni nyingi sana, so and mashabiki wawe tayari. Oh. Naweza nikasema tokea nianze mziki changamoto nyingi sana, kwa sababu katika mziki msanii kama msanii ukiwa una changamoto bado haujakuwa msanii. So kwa sababu hizo changamoto ndo huwaga zinajenga msanii akili na kufikiria mengi zaidi, si unajua. Oh, na katika mziki wangu mimi napambana na vitu vingi sana. Nilianza mziki wangu ulikuwa mwaka wa 2020. Tukaja 2021 nikatoa EP yangu ya nyimbo 6, ilikuwa inaitwa Man of the Love. Kwenye hiyo EP nilitoa video mbili, nilitoa Flower na Chombeza. Katika ngoma yangu ya Flower ndo kulianza changamoto nyingi nyingi hapo. Nyimbo ilitoka ikapanda YouTube. Nyimbo kukaa kwenye YouTube kupanda kwenye YouTube hapo, nyimbo ikawa vitu havieleweki sana sana. Kama nilikuwa nakumbuka nilikuwa kwenye interview, so wakanicheki nyimbo yangu kwenye YouTube pale hawakuiona. So nikajaribu kuuliza wengine watu wajaribu kucheck kwenye TV zao kama wataona hiyo nyimbo iko YouTube. Watu wakasema wanaiona, lakini wengine jamaa akicheka akasema, boss, mbona sio nyimbo yako YouTube? So nikaona sasa nini? Mimi hapo akili ilipata moto. Yani nichanganyikiwa haraka sana tena sana. So nikaona hakuna tatizo, so nikaita uongozi, wakakaa chini wakaangalia kama ni tatizo lipi linalosumbua ili hiyo nyimbo isionekane YouTube. So by the end of the day nyimbo ilikaa vizuri, but kulikuwa vitu vyenye havieleweki, mara viewers wanashuka, mara wanapanda, mara hivi na hivi. So ikawa hivyo, mimi nikakaa kimya. Nikaja kutoa nyimbo yangu inaitwa In Love. Ilitoka wakati fulani hivi, ulikuwa mwezi wa pili, Jumapili, kama tarehe kama 15 hivi au 10 na kitu hivi, najua kama sijakosea. Nyimbo ilitembea vizuri, nyimbo ilifanya kama masaa kama ngapi, kama saa 4 kama 5 hivi, ikafikisha 1K. Ba nyimbo ilivyoenda ikafika time nyimbo ikawa inajistop, haikuwa tena inaenda kiharaka kivile kama ilivyotakiwa, kama ilivyoanza hapo mwanzoni venye ilikuwa inajiendesha nyimbo. So ikafika time nikakaa kimya, lakini mimi kurudi kwa nilitoka nikapata ugonjwa wa ghafla, nikaumwa. Yani ulikuwa ugonjwa tu wa kunibeba. So lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa amwache mja wake, nikapona. Oh, ikaja nikafanya nyimbo ya Milele, ilinipa changamoto nyingi sana. Nyimbo wakaifanyia claim, wakaifanyia copyright, I mean. So nyimbo ikatolewa YouTube, lakini nilipambana kadri ya uwezo wangu, tuka make a new beat with my brother Black Culture. Nyimbo ika get back on YouTube. Ba mashabiki hawakupokea nyimbo vile venye ilikuwa inatakiwa tena, kwa sababu walikuwa washaiona nyimbo tayari, lakini ilivyorudi nyimbo haikuwa tena na ile kichindo kikubwa sana cha watu wetu wasikie Harmo kaacha tena nyimbo ile ile nyimbo, kivyo. So lakini Allah akasaidia ikapata viewers wenyewe wanatakiwa, kivyo. So lakini mimi nikafuatilia kiundani undani kumuuliza Tizo Touch, aniambie nani ndo amemwambia eti hivi na hivi ashushe nyimbo yangu YouTube, aitoe YouTube ya Amina. Lakini Tizo Touch hakuweza kuniambia. So brother yangu akajaribu kumconvince, kumwambia nitakupatia hela uniambie mtu huyo msanii mwenyewe alikuambia utoe nyimbo ya mdogo wangu YouTube. Lakini Tizo Touch hakuweza kutoa jina la yule msanii, aliona eti tunaweza tukagombana. So akasema siwezi nikatoa jina hata hizo hela sitaki, kwa sababu nikikwambia jina hawa jamaa wanaweza wakapigana sana, hawa anaweza akamfanyia huyo msanii kitu kibaya. So mimi nikaona haina tatizo, so nitamjua tu polepole. So nikakaa nyumba yangu ikarudia.
So ikafika time nikakaa kimya, nikatoa collaboration yangu na K-Boys Music, ni watu wanaishi huko Tanzania. So nika release nyimbo ikatoka, ikatembea vizuri, ikaenda ikaenda, lakini kulikuwa changamoto kidogo. So katika nyimbo zangu nyingi huwa zina changamoto nyingi. Yaani tokea nianze kutoa nyimbo yangu ya Flower, yani changamoto nyingi, kwa sababu watu wanaona hujamuona anafanya vitu vikubwa sana, kwa sababu mimi ni mtu mwenye anafanya kitu, nikifanya kitu nafanya, huwa sifanyi kitu kwa sababu ni kufanya tu, huwa nafanya kitu kwa moyo mmoja na kisha kila kitu kiko fresh, setup zangu ziko vizuri, kila kitu nimefanya vizuri kwenye video, so kama hivyo. So hicho najua wasanii wengi waga, yani unakuta yani mwana wa kazi, yani unakuta kuna watu washaandaa vitu vyao tayari, kihivyo. Sikupenda kuwalalisha watu, nikaona ni release nyimbo yangu ya Unanifaa. Yaani kujapita kama wiki 3 nika release nyingine nyimbo Unanifaa. Unanifaa kutoa Unanifaa nako kukawa changamoto fulani. Naona kwa changamoto, yani vizuri anaanza vizuri, kufika kwenye masaa 3 vizuri akaanza kuganda. Lakini nikiangalia kwenye YouTube studio yangu views wako fresh, lakini ukiangalia kwenye YouTube channel amene huko ma YouTube, yani views wanaganda sana. So nikawa najiuliza maswali mengi, nini kenye kinafanya hadi views wagande au hivi na hivi. So nikaambia uongozi wangu wafanye uchunguzi wa kuangalia ni nini, wakasema kila kitu kiko fresh, na wakasema views sasa wanaanza kupanda kama hivyo. So naweza nikasema kiufupi, mimi katika muziki wangu kuna changamoto nyingi sana na napambana sana, lakini naweza nikasema mimi hizo changamoto hazizonifanya eti mimi niache muziki, hapana. Na bado napambana na bado ninajua tu nitafikisha malengo yangu, na one day nitashika wengine watu mikono kama hivyo. So kwa sababu nina ndoto kubwa sana na nyimbo ni nyingi sana. So mwaka huu watu wasubiri tu, yani mwaka huu kuna bakia tu video mbili niwaachilie zingine video mbili and then tuende mwaka ujao. So majua ni mengi, so kama hivyo.
Nadhani tumemsikia vizuri ndugu yetu Ali Kakozi, ama jina lake la kutafutia ugari anatambulika kwa jina la DG Almo. Na wale ambao mnatumia maroboti kumsumbua katika shughuli zake, ameshamwambia kwamba yeye hatokata tamaa na kazi ni nyingi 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 sana. Aisee, tukushukuru sana kwa muda wako. Mimi naitwa John Justin John Alet. Hadi wakati mwingine, hii ilikuwa ni Ga Power TV. The Storyline, only on Ga Power TV.